Kuwapatia ajira ama kazi nzuri zenye pesa nyingi na marupurupu kwa kufanya kazi za ndani, migahawa, hotelini, viwandani na kadhalika ili kujikimu kimaisha. Na wanapofika huko mchezo hubadilika na kuwasafirisha kutoka kwenye nchi zao kufanya kwenda nchi za ughaibuni. Lakini wanapofika huko mchezo hubadilika na kusukumwa kufanya biashara ngono, yaani ukahaba, klabu za usiku, kujiuza, kusafirisha dawa za kulevya, uuzaji wa dawa za kulevya na kadhalika. Vijana wengi duniani, hasa wasichana walionusurika, wakirudi husimulia madhila na mateso makubwa waliopitia, ikiwemo kufanyishwa ngono kwa lazima, yaani kubakwa na kulawitiwa, kupigwa, kunyimwa chakula, kudungwa sindano za sumu ili kuwapumbaza na kuwapunguza nguvu wadhoofike na kuwafungia ndani bila msaada kwa lengo la kukubali masharti. Wengine huteswa kwa vipigo vya mara kwa mara hadi kupelekea ulemavu wa kudumu na wengine hupoteza maisha, yaani kufa. Ndugu zangu, huu ndio utumwa wa kisasa. Huu ni utekaji wa kuwadanganya na kudanganywa na kurubuniwa. Ni dhulma na ukatili vijana wetu hufanyiwa. Mbaya zaidi, ukatili na dhulma waliofanyiwa watoto na vijana baada ya kudanganywa na kurubuniwa, kisha kupelekwa huko nchi za mbali, kupasuliwa vifua na matumbo yao na kuchukuliwa viungo vyao vya ndani kama vile figo, moyo, bandama na kadhalika. Kisha viungo hivyo huuzwa katika nchi zao. Kweli ni ukatili na dhulma sana. Mungu atusaidie na atuhurumie. Upendo wetu uko wapi ndugu zangu? Vijana wengi wamejikuta katika mazingira mageni, yaani katika nchi za kigeni, kwa sababu tu ya tamaa, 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 shauku, hamu ya kuwa na maisha mazuri, tena kwa kudanganywa na kurubuniwa. Ndugu washiriki na wananchi wote, tuungane sote, serikali, taasisi na mashirika yote ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, kupiga vita biashara hii haramu ambayo imeshika kasi duniani. Tuwaelimishe watoto wetu na vijana wetu wa kike kwa wa kiume, tuwahimize umuhimu wa elimu na tuwape stadi za maisha ili waweze kujitambua na kujiepusha na hatari za kudanganywa na kurubuniwa. Ndugu washiriki na wananchi wote, serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko bega kwa bega nanyi kupiga vita kwa nguvu zote biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu. Ndugu wananchi, mwisho nimalizie kwa kutoa wito kwenu kuwa mjitokeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu. Asanteni sana kwa kuni.